Wasanii wengi nchini Kenya wamejiunga kumpa support msanii mwenzao King Kaka ambaye hapa katikati ameingia katika tikisiko kidogo baada ya kuachia ngoma yake aliyoipa jina la Wajinga Nyinyi, akiwalaumu wananchi wa nchini Kenya kuchagua viongozi ambao mwisho wa siku wanashindwa kutekeleza ahadi zao na kuifanya Kenya iendelee kurudi nyuma. Yaani hawafanyi kazi inavyotakiwa, mafisadi, rushwa na vitu kama hivyo. So amezungumza vitu vingi sana vizito katika ngoma hii kiasi ambacho kuna gavana ambaye amemwamuru amuombe radhi, la sivyo atamshtaki. Kwa hiyo wasanii wengi wamejitokeza kumpa support. Siku ya Jumanne hii alidai kwamba ameitwa na idara ya makosa ya jinai ya DCI kwa ajili ya kutoa maelezo, japo DCI wao walikanusha kwamba hawajamuita, lakini yeye ikabidi aende katika kituo cha polisi kutoa hayo maelezo. Kama unavyoiona, hii hapa ni picha ambayo kuna wasanii mbalimbali, unamuona Wahu, unamuona Nonini, unaona wasanii wengi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza King Kaka alipoenda katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Kilichoendelea sasa hivi ni kwamba Khaligraph naye vile vile amejitokeza, lakini yeye ametoa support ya aina yake. Yeye anasema anajitolea kuwa mlinzi wake kwa kipindi cha wiki 2 zijazo. Ameandika kwa kuweka picha ikimuonesha King Kaka akila muhindi wa kuchoma. Khaligraph ameandika, "The King Kaka gadhe, naona ushapata support from lawyers, human rights activists, keyboard warriors, politicians, etc. Imebaki tu security. Sahi niko gym, nitakuchunga 24 hours from the next 2 weeks for free. Just let me know when you need me for that. Hashtag respect the OGs." Wamjua Khaligraph ni mtu ambaye amepasuka, ni mtu wa gym. Kwa hiyo anasema yeye kila ambacho anaweza kumsupport rapper mwenzake ni kutoa ulinzi ambao anauhitaji, na amekuwa akisema King Kaka kwamba anachohitaji tu ni maombi, lakini pia ulinzi kwa sababu ya vitisho ambavyo amekuwa akivipata kutokana na wimbo wake huu uitwao Wajinga Nyinyi. Na kikweli amepata sapoti ya kutosha sana kutoka kwa wanaharakati mbalimbali, kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wasanii. Sapoti kubwa sana ameipata na bila shaka ni mshindi so far. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.